Wewe mimi ni rafiki yangu, sawa bwana. Na wewe rafiki yangu sasa hivi umekuwa kama ndugu yangu. Mimi nikaona hili swala lazima nije nikuambie. Ndio maana nimekuamsha sasa hivi asubuhi na mapema nikuambie ndugu yangu. Kwanza nimekaa usiku nimeona so kweli. Nilitaka nije usiku ile ile lakini nikaona ngoja nisubiri kukuche nije nikuambie hili swala. Mimi linanitatiza.
Sasa sikiliza je nikwambie. Sawa. Hivyo vitu vipo. Sawa. Hata kama vitu vipo.
Vipo vipi? Vipo vipi Nanga? Wewe hujui mimi anachonifanyia yule mwanamke, hujui anachonifanyia. Yeye anakuwa anafanya kama kusudi, lengo lake anikomoe.
Sasa vitu ndio maana kuelekeza vipi?
Eh?
We mwanaume, wanaume wameumbwa wanakaba, wana koromeo. Sawa sawa. Wewe ukianza kumwambia kila mtu vitu vyako vya ndani, kila mtu ukianza kumwambia situation yako ilivyo, itakupa tabu wewe. Yaani haitakiwi wewe utoe vitu vyako vya ndani. Inakuwa sio unyamwezi kabisa yani.
Kuna muda mimi naumia, yani naumia, nikiangalia mimi namgaramikia sana.
Sikiliza situation hiyo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sikia je, situation hiyo hakuna mtu asielewa. Maumivu yapo. Lakini sasa unatakiwa ugangamae. Hiyo ni situation ndogo sana katika ndoa, situation ndogo sana. Unatakiwa uvumilie. Vitu kama hivyo unatakiwa ukae navyo chini wewe, unaangalia jinsi gani, tafuta watu wa kumweka chini, lakini sasa ukianza kupayuka payuka, dakika mwisho hata watakushauri. Wataanza kutoa habari zako nje. Sio kila mtu unaweza kumwambia jambo lako bwana. Wewe unatakiwa utulie, ugangamae. Hivyo vitu sio vya kumwambia kila mtu bwana. Unafikiri kila mtu atakushauri?
Mimi si ndo maana nakwambia wewe.
Ndio maana nakwambia mimi nimekusikia sasa, unatakiwa ukae kimya sasa ili uangalie unalisolve vipi. Sawa ndugu yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sio kila mtu sasa haitakiwi ku nani? Ana miondo huyo.
Halo. Yaani umesikia? Mimi mke wangu
Kata kwanza. Unaongea na nani? Wewe bwege sasa, mbona kila mtu atakwambia matatizo yako babu? Mwanaume una kifua, unatakiwa uwe na kifua. Kila mtu anamwambia shida yako ya nini sasa?
poa, mimi nimekuelewa, mimi najikaza.
Unataka ugongamae, vitu vingine lazima uviache tu.
Poa, vipi tata?
Ah, inakuaje anko?
Kama kawa.
Gudi.
Safi, tajiri kanicheki hapo mwanangu. Michongo.
Bwana, ila ndio nilikuwa nakurupuka rafiki yangu hapa sasa hata
Hapa yeye nimechelewa kidogo kwa sababu kuna sehemu nilipitia.
sijaenda kujimwagia, je naye kaja akanicheki. Sasa ndio nilikuwa tunapiga piga naye story hapa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi naenda kujimwagia dakika 0 tu.
Wewe nikusikilizie kwa hapo?
Dakika 0 tu. Poa sasa
Basi sawa.
Wewe unaenda kuoga?
Mimi naingia kuoga tu chapu hivi.
Sasa umesikia blaza?
Basi poa.
Yaani mimi na mpenzi wangu.
Wewe je, nini sasa? Nini sasa?
Hamna, mimi najikaza. Mimi sasa hivi siongei.
Sasa mbona unakuwa hivyo?
Hamna blaza, mimi siongei. Ila wewe, yaani mimi mpenzi wangu ndaye ambaye nimefunga naye ndoa kabisa. Ndoa kanisani.
Je, nini sasa?
Wewe blaza hujui sema mimi nakausha. Mimi siongei. Ila blaza wewe ungejua, yaani lati ungejua nilikuwa
Je, nini sasa bwana? Wewe ni mtu mzima, acha mambo ya kijinga basi.
Laiti hata ungekuwa wewe ndo kwenye ndoa mwenye ungeongea. Nanga. Wa blaza, yani hata kama ndo ungekuwa wewe, alafu ndo upo kwenye ndoa sawa bwana. Yaani upo kwenye ndoa lakini mwanamke anakufanyia mambo hayaeleweki. Yaani mambo hayaeleweki, mambo yanapishana pishana tu. Na ukiangalia mimi kila kitu nilikuwa na mdudu mimi.
Sasa hiyo vitu vidogo mwanangu, unatakiwa ujikaze tu.
Yaani umesikia? Hakuna kitu ambacho anataka mimi simpi. Kila kitu nampa.
Sawa, hao wanawake, unajua wanawake ukitaka kuwalizisha uwezi. Kwa hiyo inatakiwa tu utulie na kama kakuacha ishi maisha mengine. Vitu vidogo, kawaida.
Sawa. Ila kuna mambo mengine yanakera blaza. Kuna mambo mengine yanakera.
Ndio, kaza moyo mtoto wa kiume, kaza moyo, yani kaza moyo, vitu vidogo hivyo, kaza moyo. Kwa wanawake wengi tu.
Ndoa. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa inauma. Blaza.